Aya ya 69 ndio tunayoanza nayo ya suratu Ash-Shu'ara. Inasema watlu alaihim nabaa Ibrahim, na soma kwao habari za Ibrahim, wasomee habari za Ibrahim. Na tumesema neno tala yatlu katika lugha ya Kiarabu linamaanisha ya kusoma wakati mwingine, na ndo mara nyingi. Na neno qaraa yaqra'u nalo linamaanisha kusoma mara zote, lakini iko tofauti baina ya qaraa yaqra'u na tala yatlu. Qaraa yaqra'u mara nyingi matumizi yake ni kusoma kilichoandikwa, na tala yatlu ni kusoma kutoka kwenye kichwa bila ya kuangalia popote. Utlu ma uhiya ilaika min kitabi rabbika, soma kile ambacho kimeletwa wahi kwako kutoka kwenye kitabu cha Mola wako. Si lazima ukamate hivi usome. Kutoka kwenye nini? Kwenye kumbukumbu, kwenye memory. Lakini iqra mara nyingi inakuja kwa kusoma kilicho nini? Kilichoandikwa. Kwa hivyo utlu watlu alaihim, na wasomee kutoka kwenye kumbukumbu zako za kichwani, sio kutoka mahala palipoandikwa, katika tafsiri iliyonyooka zaidi. Kiswahili tunatumia neno moja tu, soma. Ikiwa umehifadhi utaambiwa soma, na ikiwa umeandika utaambiwa soma. Katika Kiarabu fasaha, ikiwa umehifadhi utaambiwa utlu katika Kiarabu fasaha, na ikiwa umeandika au unataka palipoandikwa utaambiwa iqra. Ndio maana redio za Kiarabu zile wakileta sasa mtu msomaji wa Qur'an, wasema wal ana nastami'u ila tilawatin mubaraka, wanatumia tilawa wa tilawatul Qur'an. Na katika Kiingereza wanatofautisha read na recite. Ukiambiwa read, soma mara nyingi kilichoandikwa. Ukiambiwa recite, soma mara nyingi kutoka kwenye kichwa chako. Kwa hivyo recite ni kusoma kutoka kwenye kichwa, sio kutoka pahala palipoandikwa. Lakini read ni kusoma mahala palipo nini? Palipoandikwa. Sasa Mtume anaambiwa watlu alaihim, hata kule kwenye Al-Maida na nyingine, watlu alaihim naba abnai adama bilhaqi, wasomee habari za watoto wawili wa Adam kwa njia ya ukweli, bila kutia chumvi, bila kupunguza mambo ya msingi na bila kuongeza mambo yasiyokuwemo. Kwa hivyo watlu alaihim, na wasomee naba Ibrahim, habari za nani? Za Ibrahim. Nabii Ibrahim ni kiungo kikubwa sana katika orodha ya manabii. So kuna bahati moja kubwa sana ya kwamba Nabii Ibrahim, Wayahudi wanamwamini, Wakristo wanamwamini na Waislamu tunamwamini. Na hata Nabii Musa ni hivyo hivyo. Lakini tu mtazamo wa Mayahudi kwa Nabii Musa na mtazamo wa Waislamu na mtazamo wa Kristo unafika mahala kidogo unapishana. Lakini kwa Nabii Ibrahim tunakubaliana mengi kweli kweli. Vipengele vidogo sana tunavyotofautiana vinahusu maisha ya Nabii Ibrahim kati ya Wayahudi, Waislamu na Wakristo. Vipo vidogo sana. Kama kile cha kusema aliyekuwa ameelekea kuchinjwa ni Ismail au Ishaq. Mayahudi wanasema ni Ishaq, na hata Wakristo wanasema hivyo hivyo ni Ishaq. Lakini Waislamu walio wengi wanasema ni Ismail, sio Ishaq. Na baadhi ya Waislamu wanasema ni Ishaq. Nafikiri sijui kama hili kundi liloingia sasa nalo halijashika msimamo huo. Lakini si kipengele cha ugomvi mkubwa. La msingi kwanza ni mtoto wa nini? Wa Nabii Ibrahim. Lakini itachekesha sana kuwa sunna ya kuchinja ya mfungo tatu iwe inafanyika Maka, na Waislamu ndio wameishupalia videdea wanaifanya, lakini iwe inamhusu Ishaka ambaye hata Maka hakufika. Ismaili aliyefika Maka, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismailu, iwe si anayehusika.
Anahusika Ishaka ambaye hakufika kabisa pale Maka. Ndio sunna iliyohusu mambo yake ifanyike pale, na yeye awe hata hajafika, na huyo alifika hapa awe hahusiki. Katika mambo ya utafiti inaweza ikaleta tabu sana kwa watu ambao wanaojua mambo ya research, mambo ya utafiti inaweza ikaleta tabu sana. Halafu kwa nini kule ambako Isaka ndiko alikoishi, alikofia na kila kitu, hakuna utaratibu wa kuchinja mnyama kwa kuweka kumbukumbu hiyo? Ziko sehemu tukifika, na tumefika baadhi ya sehemu nimegusagusa, lakini kuna sehemu tukifika nitalisema tena hili nalo kidogo lina mashaka yake, lakini halijawa kubwa mno katika masuala ya nguzo za imani mpaka tukagombana. Sasa muulize anayekuambia kweli muhusu Ishaka, alafu Ishaka Maka ndo akumuhusu kabisa, alafu unauliza hiyo sunna ya kuchinja inatekelezwa wapi zaidi? Hakuna mahala pakubwa kuliko Maka. Hii tunakwenda kesho kutwa hija, ndio patakapochinjwa ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Na sisi sote tunaoiga tunafuata kule kule ambako Ibrahim na Ismaili ndiko walikofika. Ibrahim na Ishaka hawakufika upande ule kule. Alafu hiyo inamhusu Ishaka, haimhusu Ismaili. Bado pana nafasi kidogo ya kujiuliza, eh? Lakini vikanzu wanaweza kukwambia hivyo. Twendeni, lakini mambo ya kitaaluma hayo, eh? Tutazungumza kielimu, alafu tutaliacha kama lilivyo. Watlu alaihim naba Ibrahima, basi wasomee habari za Ibrahim. Idh qala li abihi, alipomwambia baba yake. Hapa pana maneno napo. Huyu baba yake ni baba yake mzazi au baba yake wa kumlea au baba yake katika ukoo tu. Kuna sehemu nyingine kule kasema wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara, akamtaja mpaka kwa jina Azara. Je, ni baba yake mzazi au ni baba yake tu ami yake? Wengi wa wafasiri wanasema si baba yake mzazi, ni ami yake. Lakini wako wanasema kwamba hakuna sababu ya kukimbia. Kwani tunakimbia nini kusema kuwa alikuwa baba yake? Kwamba haiwezekani kuwa baba yake kafiri. Kwa nini isiwezekane? Kama iliwezekana Nuhu mwanawe kuwa kafiri na mkewe mmoja kuwa kafiri na Lutu mke wake kuwa kafiri, halafu kinyume chake kafiri Firauni mke wake akawa Muislamu. Tena hili lina uzito gani kuwa babake alikuwa ni wa imani nyingine? Baba tu, mtoto anaweza kuwa, mke anaweza kuwa, mume anaweza kuwa imani nyingine, lakini baba tu katika historia hawezi kuwa imani nyingine. Kwa nini tunakimbia? Lakini wako wanaosema kwamba huyu si babake mzazi, ni ami yake. Idh qala li abihi, alipomwambia baba yake, wa qaumihi, na watu wake. Baba yake yeye na watu wake Ibrahim, au baba yake na watu wake, watu wa baba yake, si watu wa Ibrahim. Leo pana mambo ya dhamiri, ilmu dhamairi hapa. Idh qala li abihi wa qaumihi, alipomwambia baba yake na watu wake. Watu wa nani? Wake Ibrahim au watu wa baba yake? Umefahamu swali langu? Ndio lile swali lililojitokeza zamani, tukawa tunapewa kitendawili sisi na wazee wetu. Wanasema mbwa, shekhe kati ya udhu anakwenda msikitini, akapita mbwa akaramba mguu wake. Je, shekhe udhu anao? Shekhe kati ya udhu anakwenda msikitini, akapita mbwa akaramba mguu wake. Huyu mbwa akaramba mguu wa nani? Mguu wa shekhe au mguu wake yeye mwenyewe? Kama karamba mguu wake mwenyewe, tena shekhe ababaike nini? Na mbwa karamba mguu wake. Shekhe kati ya udhu anakwenda msikitini, kapita mbwa karamba mguu wake. Mguu wa nani alioramba? Wa shekhe, wa mbwa? Ilmu dhamairi hiyo muhimu sana kuijua hiyo. Sasa anasema idh qala li abihi, alipomwambia baba yake, bila shaka huyu ni baba wa Ibrahim, wa qaumihi, na watu wake Ibrahim, au watu wa baba yake Ibrahim. Inaelekea ni watu wa Ibrahim, kwa sababu tunazungumza habari za Ibrahim, hatuzungumzi habari za baba wa Ibrahim. Kamwambia baba yake na watu wake yeye Ibrahim, sio watu wa baba yake. Lakini si tatizo kubwa sana. Kawaambia vipi? Ma taabudun, nini mnaabudu nyinyi? Mnaabudu nini nyinyi? Kitu gani mnachokiabudu hichi? Na hii istifham inkari wa taubihi, kuuliza Kwa kupinga na kwa kukejeli au kwa kubeza. Nini mnaabudu? Mnaabudu nini nyie? Madubwana tu haya mnaabudu. Kwa hivyo anawakejeli, anawadharau, anawapinga, na haya ndio maneno ambayo hawapendi kuambiwa wanaokufuru siku zote katika jambo lao la kuabudu. Ma taabudun, nini mnaabudu? Qalu, wakasema naabudu asnaman, tunaabudu masanamu sisi. Kwani Ibrahimu alikuwa hajui kama wanaabudu masanamu? Fanadhallu laha, tunaendelea kutwa. Dhalla yadhallu manake ni kuendelea mchana kutwa, ndio dhalla yadhallu, mpaka jua linapanda. Tunaendelea mchana kutwa, laha, kwa ajili ya masanamu haya. Akifina, tumepiga kambi, tunafanya itikafu, hatuondoki. Akafa manake itikafu, tunapiga itikafu kutwa. Ikifika ile siku kubwa ya kuabudu wao, tangu jua linachomoza mpaka linazama, jamaa wako hapo tu, hawafanyi kazi yoyote, itikafu mbele ya masanamu. Naabudu asnama, tunaabudu masanamu. Fanadhallu, basi tunaendelea kutwa, laha, kwa ajili ya haya masanamu. Akifina, tumefanya itikafu, hatuna lolote tunalofanya sisi, tuko na masanamu tu kutwa nzima, siku moja hiyo. Sasa sijui kama ni siku kwa wiki, siku kwa mwezi, siku kwa mwaka, lakini ilikuwepo siku ya namna hiyo, na inavyoelekea ni siku moja kwa wiki. Kila wiki wana siku moja ya kupiga kambi kwenye masanamu. Na itikafu zinaambatana na nini? Kuabudu, kuomba, kufunga. Na inaonekana ibada ya itikafu imekuwa ikifanywa pia na makafiri. Zinatofautiana itikafu, kuna itikafu yetu sisi, kuna itikafu ya wengine. Kukaa kwenye jambo moja kwa muda mrefu ndio itikafu. Kwa hiyo wanasema tunaendelea kukaa kwenye haya masanamu kwa muda mrefu. Qala, Nabii Ibrahim akasema kwa kujenga hoja, na kwa sababu anazungumza na watu ambao hakuna kitabu kwao, hakuna aya, ni watu wanaotumia vichwa tu. Kwa hivyo lazima na wewe uende na hicho hicho kichwa chako. Hakuna daftari, hakuna kalamu, hakuna chake, hakuna ubao, hakuna kitabu, hakuna nini, kichwa tu. Na hili ndio eneo gumu sasa hivi kwa Waislamu, kwenda kuzungumza na mtu ambaye hana kitabu chochote, unasema naye vipi katika mambo ya dini? Ni lazima utumie akili sasa. Sasa matumizi ya akili ndio yanayotushinda. Na kuna wengine wanasema akili haina nafasi kwenye dini. Hasa ikiwa haina nafasi, yenye nafasi nini? Kichaa. Maana ukiondoa akili unapata nini sasa? Kama akili haina nafasi, chenye nafasi ni nini? Kichaa. Akili inayo nafasi, lakini akili ina mipaka, na akili kuna maeneo inazidiwa, lazima wahi ufanye kazi. Lakini lipo eneo la kutumia akili. Litizame hili hapa, ni akili tupu anatumia. Kwani wale hata wangekuwa na kitabu kateremshiwa wangekiamini? Na yana nyaraka atakapewa Suhufi Ibrahima wa Musa, lakini kapewa baadaye, hapa alikuwa hana. Kwa hivyo anakwenda nao kwa hoja ya kiakili. Akasema hivi, qala, akasema hal yasmaunakum, je, wanakusikieni? Idh tad'una, pale mnapoomba. Nyie mnapiga maitikafu kwenye masanamu haya kutwa nzima, so mnaomba mambo mbalimbali, wanakusikieni mnapoomba? Hal yasmaunakum, je, wanakusikieni? Idh tad'un, pale mnapoomba. Ikiwa mnawaomba wao, ikiwa mnaomba jengine, lakini wao wanasikia pale mnapoomba. Maanake unamuomba mtu, unamwabudu mtu, awe anakusikia. Haya masanamu yanakusikieni mnapoomba? Si aya hapo, nataka akili, tumieni akili zenu. Au yamfaunakum, au wanakupeni manufaa. Kwa sababu unapoomba si unahitaji kitu upate chenye manufaa kwako. Je, wanakupatieni hayo manufaa? Au yadhurun, au wanakudhuruni, au wanadhuru mtu mwingine mnotaka adhurike mkiyaomba. Mambo matatu hayo. La kwanza kusikia, La pili kunufaisha, na la tatu kufanyaje? Kudhuru. Kwa sababu wewe unapokwenda kuomba unatafuta nini? Ama unatafuta faida yako au ile adui yako amalizwe, adhuriwe. Na unataka kuhakikisha kuwa unayemuomba kakusikia. Sasa je, wanakusikieni? Je, wanakupeni manufaa au wanakupeni madhara? Na wala hakusema yadhurunakum, kasema au yadhurun, kwa sababu aghalabu mtu hendi kuomba madhara tu, anakwenda kuomba manufaa. Kwenye manufaa akasema yamfaunakum, wanakupeni manufaa, akasema kum. Lakini yadhuruna hakusema yadhurunakum, kwa sababu mtu haendi kuomba adhuriwe, atakwenda kuomba adhuriwe mwingine. Je, wanadhuru maadui zenu mnaotaka wadhuriwe? Imefahamika? Qalu, wakajibu baada ya hoja hizi tatu za kiakili. Je, wanakusikieni mnapowaomba? Je, wanakupeni manufaa mnapoomba manufaa? Je, wanatoa madhara kwa adui zenu mnapotaka madhara ya wakute? Au kinyume chake, msipowaomba wanakasirika, wanakudhuruni nyinyi kwa hamjenda kuwaomba? Pia inawezekana ikawa ni sehemu ya tafsiri. Qalu, wakajibu, bal, hapana. Ile bal inakataa la nyuma, inathibitisha la mbele. Ndo kawaida ya bal. Bal inakataa la nyuma, inathibitisha la mbele, au inaonesha la nyuma halitoshi, la mbele lije liongeze. Ndo kawaida ya bal. Bal hapana, ndo maana yake. Wajadna, tumewakuta hayo aliyosema hayo ya kwamba wanatusikia hawatusikii, wanatunufaisha hawatunufaishi, wanamdhuru adui yetu hawamdhuru. Ma hatuyathibitishi yote, ndo kwa ile bal wameyakataa. Lakini wajadna abaana, tumewakuta baba zetu. Na wakisema baba zetu wanakusudia jadi, baba, babu na walio tangulia. Tuseme wazee, tuwakuta wavyele, wazazi waliotutangulia. Wajadna abaana, tumewakuta baba zetu, kadhalika namna hiyo hiyo unaotuona tunafanya sisi, yafaluna, wao wanafanya hivi, basi sisi tunafanya, tunaiga tu. Kwa hivyo iko hii ni ibada ya kuiga. Ibada ya nini? Ya kuiga. Ibada ya kuiga ina matata. Ikiwa imetokea kuwa ni nzuri, basi utakuwa umepona, lakini si kwa uhakika, kwa kubahatisha. Kwa kubahatisha, kwa sababu unaiga. Ibada nzuri ni ile ambayo unafahamu kwa nini unaifanya. Kama ni mtoto mdogo chini ya baleghe, unaruhusiwa kuiga kwa sababu inakuwa mazoezi na Mungu anakupa thawabu. Lakini ukishakufikia baleghe, ibada zote iwe unafahamu kwa nini unazifanya, si kwa kuiga tu. Tumeelewana? Maana hatari ya kuiga ni kwamba kama linavyotekelezwa ndivyo linavyoweza kuachwa. Kama ulilifanya kwa kuliiga, na utaliacha kwa kuliiga hivyo hivyo. Ukikuta kundi alisali, na wewe husali, na ukikuta linasali, na wewe unafanyaje? Unasali, kwa sababu unakwenda kwa kuiga tu, huendi kwa kufahamu ule wajibu wako. Ndio ile hadithi ambayo kwenye vitabu vya zamani tulikuwa wadogo tulisomeshwa. Katika kitabu kimoja pia imeandikwa Qiraatu Rashida. Vilikuwa vitabu vidogo vya Kiarabu tunafundishwa zamani sisi wadogo kabisa, vimetungwa Misri. Nasema siku moja mtu mmoja alikuwa anauza kofia za tarabushi. Zile kofia ambazo zina kama unyoya na usinga huko nyuma, zinakuwa nyekundu, za njano, nyingine ziko nyeusi siku hizi, eh? Zamani zilikuwa maarufu zile. Sasa yule mtu kazunguka mjini we kakosa wateja, ana kofia zake za kutosha za tarabushi. Akatafuta pahala penye mti, akaenda kaka kitako anasinzia na makofia yake kaweka na moja kaivaa. Kumbe ule mti ulikuwa una kima, ngedere, tumbili. Wakashuka, yeye kalala. Wakamwona kavaa kofia, wakasema nasi tutavaa kwa sababu kima ana tabia ya kuiga. Wakachukua zile kofia, kila mmoja akavaa wale kima, afu akapanda kwenye mti. Yule bwana alipozindukana atafuta kofia zake hazioni. Kutizama juu kwenye mti anaona wanacheka wale, wamevaa kofia zake. Akaanza kusema nao, jamani, hii ndio riziki yangu bwana, mimi napata riziki, shusheni. Na wao wanafanya hivi. Tangu anabembeleza mpaka asirika, nyie namna gani bwana?
Nipeni kofia zangu, na wanamfanyia hivi hivi. Yaani kila anachokifanya wanakiiga. Ikamkera kweli. Akafika mahala kichwa kinamwasha, akaivua kofia akaitupa chini. Upuzi gani wanajikuna? Basi na wale kima wakazitupa chini kofia, upuzi gani? Wakaziachia zikaanguka zote. Akasema kumbe kazi rahisi ilikuwa nivue kofia tu nikaitupa, na wao wangezileta chini hizi. Akazikusanya zote akaondoka nazo. Sababu wale kima walikuwa wanaiga analofanya yule jamaa, wanamuiga. Kwa matokeo yake walipomwona kavaa kofia wakaiga kuvaa, walipomwona kavua wakaiga kuvua. Umeona tatizo la kuiga? Tatizo la kuiga, unakwenda tu na kinachofanywa na kinachoachwa, huendi na hoja. Kwa nini unabaki nayo? Ingekuwa kima wale wamekwenda na hoja, usingevua kofia zile. Walizivaa kwa kumuiga aliyevaa na wakazivua kwa kumuiga yule yule alipoivua. Tumefahamiana? Sasa ukimwona kima kakamata embe lako, wewe uko tajiwe, alafu litupe chini, naye atalitupa lembe chini, chukua embe ndio zako. Kwa sababu kazi yake kuiga. Sasa binadamu akiwa hataki kujenga hoja, anataka kuiga tu, anauacha ubinadamu, anakwenda kwenye unyama wa aina hii tuliousema. Ingawa naomba nisitafsiriwe kuwa nimewaita baadhi ya watu kima. Maana watu wetu sisi siku hizi wepesi, ukisema neno tu kisha tutukana. Sisi tunafahamisha.